Wadau, mimi sikuwahi jua yani msee anaweza shikwa apelekwe kotini ajirepresent na aachiliwe. Yani kwani how easy is it yani? And why do people need lawyers? Juu jamaa hata si tuseme ati ni msee ako in that much higher education sana. No, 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 hata si mtu anajua anything kuhusu law. Nini mtu tu yani kaa tu mimi tu hivi. Uamue tu yani ushikwe na uende sikia story. Hapo kuna mwili fulani walikuwa wamefunga chuo, hii time alikuwa anasoma, alikuwa amefunga chuo. So alikuwa ushago. So imefika time ya sasa ile time msha break imeisha, sasa mnarudi chuo. Mzee ile kuambia oh, watu mama anakuambia oh bye nini, anakupea tu viazi tu marago nini nini, alikuwa na stuffs kibao yani. So mzee wake akamwambia ah, sasa since uko na hizi vitu zote si nikukimbize tu na kagari mpaka tao, alafu uchukue tu gari uishie mpaka jiji. Ah, huyu boys wangu akaona akamwambia ah, si mimi niko tu sawa, mimi niko tu sawa. Actually kuna beshte yangu fulani nilikuwa namwambia naenda na atakuja kunisaidia pale kwa stage, yani atakuja kunisaidia anifikishe pale kwa stage, ndio nipande gari hivyo tuishie na yeye, naye atarudi baadaye. Ah, mzee akamwambia ah, kaa ni kama umeshaambia mabeshte wako unaishia leo, ah, ni sawa, haina shida, we haina noma. Ile ya kumsalimia hivi, sio unasalimianga hivi unachiwa ka 500 kadhao. Ah, mzee akamgotea fiti, akamwambia shika hiyo, shikilia shikilia, ukifika pale Nairobi unipigie simu nitakutumia sasa za sasa shopping and stuff. Jamaa akawa na noma, akapigia simu mbori yake, ni aje ndo kutoka natoka uko wapi, ukuje unifikishe mama stage afu tukiishanga hivyo. Ah, bozeke naye hakuwa hata mdisappoint, akamwambia ah, niko tu hapa karibu nini, ah, tokea sawa, akatokea akampeleka. So boys ni wale watu wako bana, you already know, ni wale watu wa kutumia kalaka Bob Marley. So boys ndio pia ubeshte yake pia anatumia. So boys akamwambia ah, sasa wewe sasa ukienda sasa itabidi tutakaa sana sasa, si nikuchome tu kamoja yani before uishie. Ah, boys akamwambia haina noma actually, ah, si unichome bedhe ndo niende kaa niko high, niko high. Ah, boys sasa akamwambia sasa shida ni hizi mizigo utafanyaje? Akamwambia ah, tuende tukache pale madhe fulani hapo tu kwa stage tu before upande gari. Tukache madhe fulani pale, tukachukue mali tuchome, alafu tukuje tuchukue mzigo tuishie tao, wewe urudi mi nisepe. So boys unaona ndo ameachiwa, alikuwa ameachiwa dhao. Kafika pale, kafika akapatana na pedi wake. Pedi wake akamjenga, so akachukua moja moja. Ah, huyu boys akaona ah, sawa. Wakachoma hizo moja ndo alichomea tu hapo actually, hapo tuko pedi. Wakachoma wakachoma wakachoma, akaona hizi hii mali ni legit. Akaambia pedi fanya aje? Sinyongeza zingine kaa saba. Pedi akamdisappoint, akampiga zake saba safi. Boys akachukua kazi kako kwa jako, sasa alikuwa amevaa kajako, sasa ameweka place tu hapo. Na ujue hizi vitu huongea, weed huongea, yaani usijidanganye tumebeba weed kaa saba utembea kwa watu tukose kusikia sweet aroma. Lazima tutasikia sweet aroma, lazima weed huongea, yaani ni kwa hapa guys, utasikia tu hii perfume ya weed haijui kujificha. So boys ameweka hapo, amepanda gari za kukuja, boys wake akarudi. Sasa ile anapanda gari, kitu wao kujua nyati msamekanisha naye hapa hivi, akiniambia historia akuwa doubt msee ni karao. After amesonga songa, jua saa zake zimeshika, hata at first hutashinda kile kisomanisha rada huyu jamaa ametoka wapi, hata huyo unaona hiyo mambo. So after amesonga songa au karibu ameshatoka pale Limuru sana kukuja anakuja. Ndo kaanza kusomanisha sasa, zikianza kushuka shuka, kaanza kusomanisha ndo jamaa amevaa zile maboot fulani zile za makarao, zile maboot fulani za kwa zimefika huku juu. Pia amevaa combat fulani hapo ka jango green, ka kofia. Ukiangalia kofia vizuri unaona huyu msee amenyoa. Yenyewe. Huyu msee kitu ikamshow, ah, huyu jamaa ni karao. Kila akasema ah, hata na tense nini sasa. So kitu ajui ni ati hizi vitu ako nazo hapa bado zinanuka. Yaani hii stuff bado tu inaongea. Kafika tao safi hapa tu Nairobi, pale Tiru marakaraka. Kashuka gari.
Polisi wake akashuka akaenda shughuli zake, huyo akashuka akaenda shughuli zake. Baada ya kutafuta gari za Thika Road, aingia wapi? Aingia karibu maskani, enda maskani ya kwake karibu na shule. Hii time anaenda kutafuta gari pale hivyo ukielekea takuaje? Ronald Ngala Street. Eh, hapo unapata magari za Thika. Sasa kuambia alikuwa anakaa wapi. Akaenda kuchukua magari za hapo. Maana tu sasa anaona ndio hii gari hapo, sasa akaenda kupanda. Akashikwa, akavutwa, akatapiwa hapo. Kuja hapo kidogo kijana. Eh, kashangaa kwani rada ni nini hapa? Kaambia hii bag iko na nini? Yaani wanaenda tu straight, direct to the point. So huyu polisi si ule mwenye alikuwa na yeye. So hiyo story msee ananiambia anafikiria ule polisi ndio alimpiga setup. But sasa ajuangi sasa. Huyu polisi akamuuliza, nini iko kwa hii bag tu direct. Boys akamwambia haina kitu. Ni nguo tu zangu na hizi mizigo. Akaambia fungua hizo mizigo tuone. Akafungua bag nini nini, akaangalia, akafungua, akapiga search search search, nothing. Sasa akamwambia hiyo jacket iko na nini kijana? Ai. Na akamwambia hii jacket haina kitu, ni hii simu. So simu alikuwa ameiweka same same point na kwenye alikuwa ameficha hizi vitu. Akamwambia ni simu tu na hizi handkerchief. Akamwambia toa hiyo jacket. Sasa msee ameanza kusweat, ametense, anashangaa sasa hizi ni blunder gani nimekuja kujiletea walai. So akapeana tu ka jacket kake kasafi. Aweze kutoka hivi. Toka na roll saka saba hivi. Akamwambia kijana, kijana unajua hizi ni nini? Ah, boys akamshow, hizi ni zangu, hizi ni zangu, lakini si za kuuza. Ni my own kwa nini? Consumption. Ah, polisi akamwambia kama ni hivyo ni sawa, haina shida, wewe tuende. Hiyo story ya wewe kupatikana na hizi vitu tuenda kujitetea wapi huko mbele. So ameanza kuishia yeye kuelekea Kamukunji. Sasa ni hiyo kuteremka ni hivyo. Kuelekea sasa Kamukunji. Polisi mmoja akamsimamisha akamwambia, uko na ngapi hapo? So afu ni kitu kingine tu unishangaza kwanza na polisi. Mbona mnakuwa this corrupt yani? Boys akamwambia mimi sina kitu saa hii, mimi pesa niko nao ni yenye tu mzee alikuwa amenipatia. Alikuwa amemwachia thao, so amechukua roll saba hapo. Abaki kitu na kaa 650 hivi. Nibaki na 650 na niko na thao kwa simu. So polisi akamwambia, yaani unataka kuchukua roll saba, unataka ati nikuachilie na 1600, wewe kijana uko na mchezo. Sasa huyu jamaa akamuuliza, kwani unataka ngapi karao? Karao akamwambia, hapa hivi kijana wako, kijana, hii story ni serious yani. Huwezi patikana roll saba ukiuza bangi, alafu unataka ati kuleta mchezo hapa. Uko na 50 Gs. Eh, huyo boy akasema akamwambia ati 50 Gs juu ya roll saba, kwani wewe umenipata na gram ama ni nini? Ah, huyu jamaa akamwambia mimi naye 50 Gs naye mimi sina, siwezi wadanganya. Akamwambia twende twende twende. Eh, hiyo kiburi unaongea nayo saa hii, unaongelea pale mbele. Sasa amefika ameteremka hadi Kamukunji police station. Kaambiwa wewe fanyaje? Wewe ingia hapa. So alipata wase wengine hapo hivyo kwa wakendi ile mambo ya kutoa mshipi ingia ndani, toa mshipi ingia ndani. Bita tu mbona watu watoshao kiatu moja? Na mbona sijaelewa, mbona watu hutoshwa kiatu moja? Like wanaona hiyo kiatu moja ita nini sasa ama okay, mshipi na understand unaweza jinyonga huko ndani, lakini kiatu mbona utoe kiatu moja? Sasa boys wangu akaambia wewe fanyaje? Wewe ingia hapo hivi nyuma kiasi. Eh, kuja. Wengine akasukuma akasukuma akasukuma, polisi mmoja akakuja side akamwambia ni aje? Sasa nataka kupigia watu wa kwenyu. Otherwise tukikupeleka ndani wewe, oh, wewe sioni ukitoka wewe. Ah, mzee akasema ni sawa, acha nijaribu watu wa kwetu. Akapiga mzee wake. Eh, niaje dad? Poa sana. Eh, nimefika. Ah, hiyo ni fiti sana. Lakini sasa kuna shida. Shida gani? Nimeshikwa. Juu ya nini? Nimeshikwa na bangi. Eh, mzee kwanza akacheka. Unasikia ile kucheka. Ati umeshikwa na nini? Umeshikwa na bangi. Ifanya aje? Kwenye umeshikiwa nayo hiyo ni mimi ukitoka hapa nilikupea nini? Nilikupea do. Sasa fanya aje? We jua utajitoa. Mimi hiyo story hainihusu. Ah, mzee akamruka na akakata hiyo simu.
Akapigia mkoro wake, akamwambia acha nipigie madhe, angalau madhe anakuwa na roho soft kidogo. Hello mom, ni aje? Poa sana, nimefika. Oh, ehe. Na kuna shida, shida gani? Nimeshikwa. Umeshikwa juu ya nini? Na bangi. Mama yake akamuuliza, ukitoka hapa kwangu nilikuwa nimekupea nini? Nilikuwa nimekufungia bangi kwa hizo magunia. Unafaa kunipigia simu. Otherwise kama si bangi, hiyo wewe hiyo isiniwie nihusu. Wewe jua utajitoa, wewe jitetee. Ah, sasa mwalimu akasema, ah fuck, sasa nifanya nini? Mzee wake akampigia simu. Sasa hii time akasema no. Hii time akapiga sasa shosho wake. Shosho wake pia anakuanga kwa kichele kidogo. Akapiga shosho wake. Eh, mambo shosho, poa sana. Eh, nilikuwa nakuja, nilikuwa home sasa ndo narudi, nilikuwa narudi Nairobi na nimeshikwa. Umeshikwa juu ya nini? Nimeshikwa na juu ya bangi. Na wanataka pesa ngapi? Wanataka 50K. Eh, shosho akamwambia, ah, 50K hiyo ni uongo. 50K sasa hatuwezi pata 50K. Sasa kitu abu pea polisi tuongee. Kapea polisi simu. Eh, ni aje, poa sana. Nini nini, akaongea ongea hapo. So from 50K wakaanza kuitisha 10K. Mwisho akasema, ah, kama ni 10K, acha niongee na babake atatuma. Sawa. Jana tu si ako hapo tu nje amekaa amekaa amekaa. Babake akapigiwa simu na shosho, sijui kenye waliongea sasa. Babake akampigia huyo boy simu. We, mbona unashinda kusumbua? Mbona unashinda kusumbua mamangu wewe? Eh? Hiyo mambo ya bangi nimekukataza mara ngapi? Fanya hivi, hebu patie polisi simu. Apatie polisi simu, sasa imewekwa loudspeaker hapo. Cheki, huyo kijana wangu iko hivi. Ni mfunge, ametusumbua hata sana. Nizo mfunge na mkikosa ile gari ya kuwapeleka huko kotini, mimi nita provide, nitawapatia pesa mwende umpeleke huko kotini. Huyu kijana simtoi, ametusumbua sana. Wow. Ah, sasa msee ajua anasikia tu kwa loudspeaker akasema, wow, you know, nimefuck up big time. Ah, sasa polisi akamwambia, eh, kijana, wewe kesi yako ni ngumu pia, sasa wewe ni kama umechekesha pia wazazi. Ingia ndani, toa mshipi nini, ingia ndani. Vitu zako weka hapa. Jamaa akaingia ndani. Ilikuwa saa tu. Jamaa akalala hapo Sunday. Monday asubuhi ingia kotini. Mwenzangu anaingia kotini kwanza kulikuwa na kesi za sijui hata siku lake ananiambia kulikuwa na kesi za watu wengine wengine hapo, so akafikiwa. Eh, nani nani nani? Yes, ni wewe ulipatikana na roll saba za bangi. Unakubali mashtaka? Ndio, nakubali. Aha, sasa jaji alikuwa madhe. Kaambia abu jieleze. So boys akaanza kujiexplain, akajiexplain, akajiexplain, oh sijui nini nini nini. Oh, si hata sijaanza bangi hizi sasa ni oh, ile tu kujitetea. Ile tu kujitetea tu kujitetea, akajitetea akajitetea. Polisi naye ako ile side nyingine, ama sijui nani represent ile side nyingine. Akuka akaleta akang'eng'ana akang'eng'ana. Huyu madam for some reason anaangalia tu boys wangu hivi akamwangalia. Akamwambia nikikuachilia utaishi kwa na bangi tena? Ayo boys of course akasema, ai hapana. Mimi sita, actually hii ni mara yangu ya mwisho na hii kitu nimeacha. Actually nilikuwa nimeacha niko. Actually hata nilikuwa nimesema nimeacha, ni venye tu sasa shetani aliingia ni nini, akajitetea akajitetea. Jaji akamwambia fanya aje, wewe enda home. Enda usome. Ni mambo ya bangi waache. Sawa? Ishia home. Ndugu yangu, huyu boys alikuwa yani ushasikia ile kustuka, yani unashangaa wa ni mimi nimeachiliwa yani. Hapa nilikuwa napiga hesabu ya kwenda miaka kadhaa ndani yani. Yaani nilivyotushtuka ni vile tu madamu alikuwa tu vile tu jaji alikuwa madamu yani akakuwa tu yani na ile huruma tu yani huyu kijana pia ni mdogo. Sijui ni nini yani juu huyu boys hata vile tu budake alimruka sasa ati alikuwa na lawyer yani anaenda tu kujipresent yani. Sasa we boys wangu akatoka, hata kupigia mzae simu akatoka nini, kaishia kijani, juu ya stress sana. Yani, kuna vitu zote kuacha ni ngumu yani. Boys alifika tu kwa nyumba kaona walai stress yote. Pedi yako wapi? Oya ni aje? Hebu niletee ingine moja. Lakini sasa ni pedi huku sasa hii Nairobi. Hebu niletee moja.
Kwanza zikatulia. Tulia, kaenda kwanza juu wako amekula from hiyo Friday. Friday alikuwa amekulanga tu kwao. Ilikuwa Friday ama Saturday? Saa tu, Saturday alikuwa amekulanga tu kwao mchana. So saba hakuwa amekula, Sunday hakuwa amekula. Pia Monday sasa ndio ameachiliwa, sasa ameachiliwa masaa 6, saa 6 huko. Fika kwanza kejani, akachoma kwanza, akameditate, akasikiza. Enda saa akakula, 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 akakula. Sasa kitu sijaijua ni ati conversation yao ilikuwa next na budake ilikuwa gani, ama na mzee ama na mama yake. Juu ni ngumu yani mi mzae mpaka unasema utapeana gari ipelekwe kotini. So ulikuwa willing mi nifungwe. Sasa tunaongea nini tena? Mimi kana mimi naweza shangaa. Weka bila hapo niambie hapo kwa comment. Kama wewe ni mzee wako, unaweza fanya nini yani? Mnaweza sasa tutaongea je na conversation next mnaweza ongea nayo inaweza kuwa nini? Nataka kujua yani. Ama unaweza mwambia nini ukishatoka? Jukani nini? Oh, nimeachiliwa. Niko Kadi episode ngapi? Episode 4. Wadau, na msubscribe man, msubscribe, share the thing man. Adios mucha.